William Ruto, you are going to lose all your UDA Kenya Kwanza supporters. Take this serious. Utapoteza watu wote wenye walikusaidia kwa kampeni za 2022. In short, there will be mass exodus from this government. Hii nitakwambia na you can write it or bank it somewhere. You will confirm it. Unamwona Boni Khalwale is getting out. Yani the second phase of those thieves you trusted in your government are getting out. Starting with Boni Khalwale. Musalia Mudavadi might not stick with you mpaka 2027. Odinga bado is working. Raila Odinga is still working. Many, he must remove all those you believe will work for you kwa ground. Wataondoka wote. Lugha ya Musalia ni pretense. Lugha ya Khalwale ana create reason to exit your government. Kuna watu bado naona hapa wata exit. In short, there will be mass exodus from this regime. Utabaki peke yako. You know, the great mission Odinga is doing, ama Raila Odinga anafanya sasa hivi, is to ensure all those you can trust, foot soldiers on the ground, wote wameondoka kwa hii serikali. Ruto, I've kept telling you the truth and I've been very, very sincere that you are going to lose many, many people who you think are your supporters, more especially those who are politicians. Watakuaja wote kwa mataa. Many politician friends you have wako hapo na wewe sababu ya pesa, sababu ya interest yenye iko individual, si sababu ya wananchi. Hawatakuambia ukweli sababu watapoteza chakula. William, I can tell you this and again it should be in your mind all through. Ninajua unang'ang'ana kutafuta namna utapata second term as president, but the method you are still using haitakusaidia. All people, all leaders that are closer to you, wote hawana uhusiano mwema na raia. Ile kitu imefanyika, kiongozi yeyote mwenye unamwamini atakusaidia kwa ground, sababu ameassociate na wewe, wananchi wanamkataa. That's why it will be so difficult to move people to re-elect you 2027. And this is the second bitter truth. Raila Odinga will make sure those you believe in wameng'atuka serikali yako kabla ya 2027. Nitakuambia ukweli wa maneno. Musalia Mudavadi akigundua kuwa Natembeya has taken over region, ni Western Kenya region, ataseek kuwa relevant, so ataondoka kwa serikali yako. Already Boni Khalwale atashikana na Cleophas Malala, George Natembeya, Caleb Amisi, Eugene Wamalwa, Peter Salasya na hiyo timu. So imeanza kuonekana kuwa Musalia and Wetangula losing ground because of association. Do you know Musalia Mudavadi is regretting to have merged his party? Ilikuwa inaitwaje hiyo chama? Nyinyi mnajua venye hiyo chama ya Musalia Mudavadi ilikuwa inaitwa NC. Ikamerge na UDA, Musalia Mudavadi akakuwa irrelevant. Amediscover that late. Ameanza kuwork on a political party again. And bado mko na yeye na bado ameanza kutafuta chama ingine. Uko na habari ama una habari? Ile lugha watu wenye wandani wa Raila Odinga wanaongea wakiwa kwa serikali ni lugha mbaya sana. Wanaondoka, utabaki peke yako. Na hao watu wote wakitoka, I can tell you here in a singular word, they are preparing for Fred Matiang'i's victory come 2027. Matiang'i huyo mmoja. You'll come to confirm what I'm telling you here today. Matiang'i's wave is so strong in the country. Na hivyo ndio umekuwa one term president. Ndatoa ingine inakuja.